بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله القائل إن من البيان لسحرا، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Leo tena tutakuwa na majlisi ya pili kuhusiana maudhui tuliyoanza jana ya kuyaweka sawa maneno ya Abu Muhammad Hasnu Zenjibari, ambaye amedhihiri kwa sura mpya baada ya kukaa kimya muda mrefu, na hili ni jambo lilikuwa linatarajiwa kwake, ijapokuwa amejaribu kujificha kwa muda mrefu, na mashekhe wa Unguja wakikaa vikao mbalimbali vya kukabiliana na watu wenye fikra za Muhammad al-Imam na kubainisha maukifu yao dhidi ya jambo hili, zikipita akwali za mashekhe, zikisomwa akwali za ulama. Kwa muda wote huo hakudhihirisha maneno yake na msimamo wake, bali alikaa kimya na kuashiria kwamba yuko pamoja na mashekhe wa Unguja katika kadhia hii, kwa sababu maneno haya anayoyasema si mara ya kwanza yeye kuyasikia, bali alikuwa akiyasikia tangu mwanzo wa kadhia hii, lakini alikaa katika hali ya kujificha mpaka sasa hivi ameamua kudhihiri na msimamo unaofanana na msimamo wa watu hao wanaomkubali Muhammad al-Imam. Tayib, kwenye majlisi hii ya pili tutasikiliza baadhi ya sauti katika maneno tuliyosikiliza jana na kipengele kimoja hivi mwishoni, halafu tutafanya taaliq na kubainisha maneno yake haya. Wallahu almusta'an.
Yuko ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliombidiisha Sheikh Muhammad al-Imam, na yupo ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliokuwa wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Sasa matokezeo yanatokezea kwamba hawa waliokuwa wamefuata msimamo wa kumbidiisha Sheikh Muhammad al-Imam, kwa hiyo kila ambaye atakayekuwa amempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam wanamhesabu ni katika watu wa bid'a, ambayo jambo hili si la sawa kwa misingi ya elimu. Jambo hili si jambo ambalo kwa la sawa kwa misingi ya elimu na kwa misingi ambayo wanachuoni wameielezea. Na ndio maana maulama wakaeka kauli, na nitapenda kuzisoma baadhi ya akwali za wanachuoni katika hii nukta ambayo ndio kwa mimi naieleza.
Baada ya maneno haya amesema kwamba atataja akwali za ahlul ilm kuhusiana na kipengele hiki. Yani taamalu kwamba kipengele anachozungumzia ni kwamba wakikhtalifiana ahlul ilm kwenye kumjeruhi rawi au mtu yeyote, hawa wanamjeruhi, hawa wanamwadilisha. Hatutolazimishana kwamba lazima uchukue kauli ya hawa au wewe lazima uchukue kauli za hawa. Matokeo yake ni kwamba utakuwa na khiari ya wewe kuangalia uchukue kauli ya nani. Sasa anataka kutilia nguvu maneno yake haya kwa kuzisoma akwali za maimamu Kwamba maimamu wamekubaliana bali na mashekhe kwamba hairuhusiwi kuchukua kauli zetu muda wa kuwa haujajua zimetoka katika asili ipi, au hamruhusiwi kuchukua kauli zetu muda wa kuwa zitakhalifu dalili. Kwa hiyo msichukue kauli zetu mpaka mtizame kwanza dalili. Kwa hiyo hapa takana muangalie vizuri hapa kwamba wakikhtalifiana maulama katika kumjeruhi mtu, si sawa kuwalazimisha hawa wafuate kauli za mashekhe hawa, bali kufika mahala kuwabidiisha hawa na kuwatahadharisha kwa sababu wameacha kuchukua kauli za hawa waliobidiisha fulani. Ushahidi wa maneno hayo ni kauli za maimamu. Simeelewa hivi? Ni sawa kweli? Ni kauli za maimamu zinasema kwamba, msiachukue maneno yetu muda wa kuwa yamekhalifu dalili. Kwa lugha nyingine, maneno ya hawa maimamu yanasisitiza na kutilia mkazo kuchukua kauli ambayo inafikiwa na nini? Na dalili na hujja. Hazina maana wewe uchague. Simeelewa hapo? Hazina maana kwamba wewe uchague utachukua kauli ya nani, utafuata msimamo wa nani. Hazina maana hiyo. Kauli za maimamu zinasisitiza kwamba kwenye masaili ya ilmu tuchukue kauli za maimamu pale zitakapoafiki dalili. Vile vile kwenye masala ya jarh na taadil tuchukue kauli za mashekhe ambao wamefasiri na wakataja dalili katika jerhi zao, wamefasiri jerhi zao na wakataja hujja na burhan, na kweli vile vilivyotajwa vikawa vile jeruhi. Tutalazimika kuchukua kauli za hawa mashekhe kwa mujibu wa maneno ya hawa maimamu. Maneno ya maimamu hayana maana. Sasa sisi tusilazimishane kufuata kauli za mashekhe hawa waliomjeruhi fulani na kumdhoofisha fulani na kumbidisha fulani. Hazina maana kwamba tusilazimishane, bali zinamaanisha kwamba tutalazimishana muda wa kuwa dalili zipo na hoja zipo na jerhu zimefasiriwa. Ndio maana jana nikasema maneno yanaashiria kwamba Abu Muhammad Hasnu yahrifu bima la yaarif, anazungumza vitu ambavyo yeye havitambui na havielewi. Tizama kaifa nazala kalama ahli al-ilm, vipi ameteremsha maneno ya maimamu kwenye kadhia ambayo yeye anaizungumza kwa batil. Maneno ya ulama hayapo huko. Maneno ya ulama yanasisitiza sisi kuchukua kauli za mashekhe ambao wamezungumza kwa hujja na burhan. Na kwenye masala ya jarh na taadil, hujja na burhan na dalili ni kufasiri jarh pale inapotokea wamekhtalifiana maulama fi jarhi shakhsi, katika kumjeruhi mtu. Hujja na burhan ni kutaja tafsiri ya ile jarhu, lakini pia kuwa ile jerhu iwe ni yenye kujeruhi. Maneno ya maimamu sasa hapa yanatulazimisha sisi kuchukua kauli za hao mashekhe waliyemjeruhi fulani kwamba fulani ni mtu wa bid'ah, wala hazina maana kauli hizo kwamba tuchague kauli tunazozitaka. Wewe ukitaka kuchagua ya wale waliyemwadilisha uchague kauli ya shekhe ambaye wewe unaona uchague. Kauli za maimamu hazipo huko abadan.
Fatahrifu bima la taarifu ya Aba Muhammad, unazungumza vitu ambavyo wewe huvielewi. Na mwishoni mwa sauti yake akasisitiza kwamba yeye ndicho anachokimaanisha hicho kwa kauli hizi za maimamu. Akasema
Kwa hiyo nimeleta maneno haya kuonyesha kwamba kauli ya Sheikh Rabi, kauli ya Sheikh Ubaid al-Jabiri, kauli ya Sheikh Suleiman Ruhaili, kauli ya Sheikh Saleh As-Suhaimi, kauli ya Sheikh Saleh Fauzani mufti mamlakati al-Arabia Saudia, na kauli ya wanachuoni wote wanapokuja wakazungumza masala au kadhia, akisha kauli zao wanachuoni hawa na wengineo katika maulama wa ahli sunna wal jamaa ambao wanafahamika katika dawa hii, dawa salafia, zikawa zinagongana, basi Muislamu anatakana kwamba uangalie wapi ambapo palipokuwa pana dalili.
Sasa tizama maneno aliyohitimisha nayo, ndio maana nikasema kwamba yahrifu bima la yaarif, anazungumza vitu ambavyo yeye havielewi. Yeye amesema kwamba wanapokhtalifiana maulama unatakana uchukue kauli ambayo ina dalili, sio kauli za mashekhe ambao zina dalili. Sasa kwenye masala ya jarh na taadil, kauli za mashekhe ambao zina dalili ni zipi? Ni zile ambazo pametajwa hujja na pakafasiriwa sababu ya kujeruhiwa, na ikawa ile jerhu ni jarih, ile jerhu ikawa ni yenye kujeruhi. Nyuma hapo anasema hakuna kulazimishana na si sawa kubidishana kwa sababu sisi eti tumefuata maneno ya mashekhe ambao wao wamempa udhuru Muhammad al-Imam. Si sawa kwa misingi ya elimu. Akarudia tena kwa misingi ya elimu. Hiyo misingi ya elimu ni misingi gani sasa? Ama kweli Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema katika hadithi ambayo ameitaja al-Bukhari na Muslim, hadithi Ibn Umar, inna min al-bayani la sihra, hakika baadhi ya ufasaha na bayani ni uchawi. Bayani, hakika baadhi ya ufasaha na bayani ni uchawi. Uchawi una kazi ya kulidhihirisha jambo tofauti na uhalisia wake. Lakini pia mtu akizungumza maneno akawa anafanya saja kama saji za makuhani, ajikalifisha kujifanya mfasaha, kufanya talbis mpaka akaidhihirisha batil kwa sura ya haki, huyu naye anaingia katika hadithi hii, inna min albayani la sihra, kama alivyoeleza Ibn Hajar katika Fath al-Bari, anasema wal bayan naw'an, al-awwalu ma yabinu bihi al-murad. Bayani ziko aina mbili, kuna bayani ambayo hubainika kwa muradi, na kuna bayani ya pili tahsinu lafdhi hata tastamila quluba as-sami'in, na kuna bayani ambayo ya kupamba maneno mpaka yakazipondosha nyoyo za wenye kusikiliza. Wathani, na hii ya pili, huwa alladhi yushbihu bisihir, ndio ambayo inafanana na asihir. Wal madhmumu minha, na bayani mbaya katika hizo bayani, ma yuqsadu bil batil, ni ile ambayo panakusudiwa batili ndani yake. Washabahu bisihri lianna as-sihra sarfu ash-shay'i an haqiqatihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha bayani yenye kumpondosha mtu, ufasaha wenye kumpondosha mtu katika haki kumpeleka katika batil, au kuigeuza haki ikawa ni batil, au kuizungumza batil kwa sura ya haki, akaifananisha na sihir, kwa sababu sihir ni kukigeuza kitu nje na uhalisia wake, Kitu kikawa kikaonekana nje na uhalisia wake. Kwa hiyo anachokifanya Abu Muhammad Hasnu hapa ni kujaribu kuidhihirisha batil kwa sura ya haki na kuivisha batil sura ya haki. Azungumza maneno ya ulama ambayo ni maneno ya sawa, lakini anataka kuidifai batil. Inna min albayani la sihra, hakika baadhi ya ufasaha na kujikalifisha kuzungumza ni uchawi. La sihra ni uchawi. Saji anayefanya Abu Muhammad kujikalifisha na kujikalifisha Abu Muhammad ni kama alivyokuwa akijikalifisha Al-Halabi, haithu kana yuasil qawaida wa usula lihadmi usuli dawati salafia, ni kama alivyokuwa akifanya Al-Halabi alipokuwa akiunda misingi na kanuni kwa ajili ya kuvunja misingi ya manhaji ya salaf ya dawati salafia, wa tamyii usuli manhaji salaf, na kuilainisha misingi ya manhaji hii ya salaf. Naye anapita mapito hayo hayo, usulubu wake ni usulubu wa Al-Halabi, wala hakuna tofauti. Al-Halabi alijikalifisha kuunda kawaid na usul khilafa manhaji salaf fi taamuli ma ahli al-bid'ah wal ahwa. Alijikalifisha kuunda misingi na kanuni zinazokwenda kinyume na manhaji salaf katika kutaamali na watu wa bid'a na ahwa, kwa ajili ya kuwatetea watu wa batil, watu wa bid'a. Akaweka mfano kanuni kwamba tashkik fi qabuli khabari thiqa, kutia shaka au kutia shaka katika kukubali habari ya thiqa. Wajaribu kutumia maneno ya baadhi ya ulama, wayabtulu kalama ahli ilm, wanakata maneno ya ulama. Kadhalika kama vile kaida ya ishtirat al-ijma' fi al-jarh, kuweka sharti kwamba lazima wakubaliane maulama katika kumjeruhi fulani. Kwa kama watakhtalifiana maulama, tayari hapo ishaingia shida. Hatutolazimika sisi kuchukua kauli ya wanawazuoni fulani kuhusu fulani. Kwa akaweka kaida kwamba ishtirat al-ijma' fi al-jarh, kuweka sharti, akaweka sharti la kuwepo maafikiano, kukubaliana maulama wote katika kumjeruhi fulani. Kadhalika akaweka kaida nyingine, la yulzimni, hainilazimu mimi. Kwa hata ukitaja aqwal za ulama na hujaj, yasema hauwezi kuwalazimisha wengine, si sawa kulazimishana. Al-Halabi aliweka kaida hizi. Kuna tofauti kaida hizi na kanuni alizokuja nazo Abu Muhammad Hasnu, hakuna tofauti. Al-Halabi ameweka kaida la yalzamu, hainilazimu mimi. Kama wewe unaona hivi kwamba Sheikh fulani yeye amemjeruhi fulani kwa hoja hii na hii ndio sawa, hainilazimu mimi kufuata kauli yako au kauli ya huyo Sheikh, hainilazimu, la yulzimuni. Hata ukitaja hujja, barahin, adilla, la yulzimu. Alhamdulillah, Sheikh Rabi ni miongoni mwa hao waliozichambua shubha zake na wakazirudi shubha zake, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Miongoni mwa hizo kawaida alizozitaja Al-Halabi asema nusahihu wala nujarrih, sisi tusahihishe, tusiwajeruhi watu. Kama fulani amekosea, wewe usimzungumze yeye, kosoa maneno yake. Maneno ya wanaharakati pia ni kawaida na usul wamezichukua kwa mashehe zao, khilaf manhaj ahli sunna fi taamuli ma ahli albid'a wal ahwa. Kwa hizi ni kanuni zimetolewa kwa ajili ya kupingana na misimamo ya ahli sunna na salaf katika kuamiliana na watu wa batil, kwa ajili ya kuwadifai watu wa batil. Miongoni mwa hizo kanuni na kawaid, la naj'alu khilafana fi ghairina sababan lilkhilaf bainana, tusifanye khilafu zetu kuhusu mtu mwingine ni sababu ya sisi kukhtalifiana. Yani kama sisi tumekhtalifiana kuhusu fulani, wewe unaona fulani ni mtu wa bid'a na mimi ninaona fulani ni mtu wa sunna, mashekhe fulani wanaona fulani ni mtu wa bid'a, mashekhe fulani wanaona fulani ni mtu wa sunna, sisi tusikhtalifiane, mimi na wewe tusikhtalifiane. Simeelewa maneno? Misingi imewekwa kwa ajili ya kuwanusuru watu wa batil, watu wa bid'a. Misingi iliyowekwa kwa ajili ya kwenda kinyume na kawaid na manhaj ahli sunna, manhaj ya salaf fi taamuli ma ahli albid'a, katika kuamiliana na watu wa bid'a, kuvunja msingi na kanuni ya ahli sunna, msingi wa dawa salafia wa kutahadharisha kutaamali na watu wa bid'a. Zikiwekwa kaida hizi kwa ajili ya kuvunja msingi na kuulainisha misingi ya dawa salafia. Miongoni mwa hayo pia walikuja nayo watu wa bid'a, anna masail aljarhi wa ta'dil ijtihadiyya, ma masail ya jarh na ta'dil ni masail ijtihadiyya. Natija nini? Masail ya jarh na ta'dil masail ijtihadiyya. Bali Al-Halabi amefika mahala mpaka akasema kwanza hayana asili katika Qur'ani na Sunna, ni masaili tu maulama wameyataja, wamejitahidi maulama kuyaweka masala haya. Ni kweli masaili ya jarh na ta'dil masaili ijtihadia. Nini hasili yake? Hasili yake ni kwamba ikiwa masaili ya jarh na ta'dil ijtihadia, maana yake sasa hakuna kulazimishana kufuata kauli za mashekhe fulani kama ilivyo kwenye masaili mengine ijtihadia. Kwa hiyo ni maneno ya haki yuradu bihi albatil, maneno ya haki yakusudiwa batili ndani yake. Haki ambayo ipo ni kweli masaili ya jarh na ta'dil ni masaili ijtihadia kama masaili mengine. Sasa hivyo hivyo kwamba ikitokea mathalan wamekhtalifiana maulama kwenye masala ya fiqh, masala yote ijtihadia, kwa hivyo hatutolazimishana. Ipo pia maneno haya si sawa. Kuna baadhi ya khilaf lazima wewe ulazimishwe kufuata kauli fulani kwa sababu ya adila zilizoko, na kuwa ile khilaf ina wajihi wa dhaf, ina wajihi ambao ni dhaifu. Wewe utalazimishwa wakati huo kufuata kauli yenye dalili na hujja, kwa sababu kauli nyingine ni dhaifu, haiwezi kupambana na hiyo. Kwa hiyo maneno haya ni maneno ya haki, lakini yakusudiwa batil. Ni maneno yanatajwa kwa gharadhi difaa anil batil, kwa malengo ya kuitetea na kuihami batil, wa ahli albatil, na kuwatetea watu wa batil, watu wa bid'a, min almajruhin, katika hao waliojeruhiwa. Wama bihaithu idha ikhtalafa alimani fi shakhsin jarhan wa ta'dilan, kiasi ambacho kwamba wakikhtalifiana maulama wawili kuhusu mtu fulani jarhan wa ta'dilan, nakhudhu bi ayi alqawlain, tutachukua moja ya kauli mbili, wala yulzamu at-tarafan, wala hakuna kulazimishana katika pande mbili. Kwa hiyo maneno haya masaili jarh na ta'dil ijtihadia ni maneno ya haki, lakini wao wanakusudia batil. Batil wanakusudia ni kuwahami watu wa bid'a kwa maneno haya, kama alivyozungumza hapa Abu Muhammad Hasnu kwamba hakuna kulazimishana, si sawa kwa misingi ya elimu, si misingi gani? Sasa kama ni hivyo, idha kana kadhalik, kama ni hivyo, limadha wadaa al-a'immatu qawaida fi al-jarh wa at-ta'dil? Kwa nini wakaweka maulama misingi na kanuni katika jarh na ta'dil? Bianna al-jarh muqaddamun ala at-ta'dil, kwamba jarh ambayo ni mufassar inatangulizwa dhidi ya ta'dil.
Sawa sawa katika masala ya riwaya au katika masala ya diana, masala ya itikadi na manhaj, kama alivyoeleza Shaukani katika al-Irshad. Tulitaja maneno hayo jana kwamba jarh na taadili yaingia mpaka kwenye masaili ya diana, masaili ya itikadi. Abu Hatim katika al-Jarh wa Ta'dil na ameeleza hivyo. Sheikh Muqbil katika al-Makhraj min al-Fitan ametilia mkazo jambo hilo kwamba jarh na taadili ipo kwenye masaili ya diana. Hiki ni kipengele kinahitaji maudhui yake hasa. Kama itatokea kuna baadhi watakuwa na shaka kunako hilo kwamba jarh na taadili yaingia mpaka kwenye masala ya kuwabidisha watu kwenye masala ya diana na itikadi na manhaj, kama itatokea shaka kwenye hilo, inshallah tutaliwekea majlis khas. Kwamba Allah Taala atupe nguvu katika hilo. Kwa hivyo kama ni hivyo kwamba masaili ya jarh na taadili ijtihadia kwa itlaqi yake kwamba sasa hakuna kulazimishana, kwa nini maulama wakaweka qawaid fi jarh wa ta'dil kwamba anna al-jarh al-mufassal muqaddam ala at-ta'dil, jarh ambayo imefasiriwa zikatajwa hujja na burhan na dalili na ikawa zile jarhu zinavunja kweli kweli. Kwa nini maulama wakataja kawaidi hizi? Kwa hiyo hakuna maana ya kuwepo hizo kawaidi. Tukisema kwamba masaili ya jarh na ta'dil masaili ijtihadia min haithu kwamba hakuna kulazimishana, sasa kama watakhtalifiana maulama, kuna faida gani ya kuwepo hizo kawaid? Hakuna faida. Ndio maana Sheikh Rabi katika moja ya sautia zake anataja mfano, anasema wahid qatala nafsa, mtu mmoja amekuja akaua nafsi, waraahu shahidan, wakamuona mashahidi hawa wawili, adlan, tena waadilifu, ada ya shahada inda alhakim alshar'i, alafu wakaipeleka ile shahada, kwa maana ule ushuhuda wakaupeleka kwa hakim, kwa kiongozi au kadhi wa Kiislamu kisheria, kwamba fulani tumemuona ameua nafsi. Bimadha yahkum, huyo hakim huyo kadhi atahukumu na jambo gani? Atawaambia wala nyinyi ondokeni, au yahkum bilqisas, au atahukumu kwamba hapa lazima kifanyike qisas kwa sababu shahidi umesimama. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa ashhidu dhawi adlin minkum, washuhudilisheni kwenye mambo hayo yenu. Sasa jambo hili mashahidi wawili kwenye masala ya dimaa, masala ya qisas, washuhudilisheni mashahidi wawili tena waadilifu, dhawi adlin minkum, waadilifu miongoni mwenu. Sheikh anasema je, atahukumu kwa kisasi kwa yule aliyeua kwa sababu mashahidi wawili waadilifu wametoa ushuhuda, au atarudisha ushuhuda ule? Akihukumu kwa kisasi wafaqa alkitaba wa sunna, wa illa kinyume chake khalafa alkitaba wa sunna, atakuwa amekhalifu kitabu na sunna, kwa sababu Allah asemaje? Faashhidu dhawi adlin minkum, ushahidi umesimama wa watu wawili waadilifu. Kwa hiyo inatakana itabikishwe hukumu kwa huyo aliyeua kama ni qisas. Wa adillatu shahadat wa adillatu aljarh wa ta'dil shay'un wahid. Sheikh akasema dalili za masala ya ushahidi na dalili za jarh na ta'dil ni kitu kimoja. Fa inna ghayra al-adli la tuqbalu shahadatuhu, maana yake ni kwamba asiye mwadilifu ambaye anatuhumiwa kusema uongo na anaweza kusema uongo, huyo si mwadilifu. Fa inna ghayra al-adl, asiyekuwa mwadilifu haukubaliwi ushuhuda wake. La tu'tadu bi riwayatihi, lakini pia riwaya yake haikubaliki. Alkadhabu la tuqbalu riwayatuhu, kadhab mtu muongo riwaya yake haikubaliki. Kisha Sheikh asema wa idha kana aliman wa dhabitan mutqinan, yani ikiwa ametokea alim Dhabit mutqinan, mwenye itikani sawa sawa. Waqala fi shakhs fulani, kisha akasema kuhusu fulani kadhab, fulani ni kadhab. Siangalia shekhe anapokwenda kwamba sasa sisi tushagundua kwamba kadhab ushuhuda wake haukubaliki, kadhab riwaya zake hazikubaliki. Sasa amekuja alim dhabit mutqin, mwanachuoni ambaye ni dhabit sawa sawa, ana hifdhi sawa sawa, ni mwenye itikani ya hali ya juu, akasema kuhusu mtu fulani, akatoa ushuhuda kuhusu mtu fulani kwamba ni kadhab. Tutafanyaje hapo? Tutakubali. Yajibu ala nas an yakbalu qawlahu. Sheikh Rabi anasema itawajibu juu ya watu wakubali kauli yake. Asema na hii ndio kaida, sara alayhi salaf ala hadha almanhaj wa sara salaf ala hadha almanhaj, na ndio salaf wamepita juu ya manhaji hii hii. Fulanun kadhab fa huwa kadhab, alim mutqin dhabit amesema fulani ni kadhab, tunakubali kauli yake kadhab. Fulanu sayyul hifz, fulani sayyul hifz, fulani mubtadi, fulani murji, khariji, mutazili. Sheikh anasema qalaha Ahmad, qala Ibn Ma'in, qala Ibn Madini, qala al-Bukhari. Sawa sawa amesema maneno ya Ahmad, Ibn Ma'in, Ibn al-Madini au al-Bukhari. Sisi itatulazimu kuchukua kauli yake huyo mwanachuoni, na ndio kutub za jarh na taadil zimezungumza hivyo. Tizame tarikhi ya Imam al-Bukhari al-Kabir, al-Awsat, al-Saghir, tizama Dhuafa, Uqaili, jarh na taadil Ibn Abi Hatim, tizama al-Majruhin Ibn Hibban, tizama vitabu vya ulama, Lisan al-Mizan, Tahdhib al-Kamal na Siyar ya Dhahabi. Ikiwa alim dhabit mutqin amethibitisha kama fulani ni kadhab, sayyid hifdh, hivyo hivyo kwenye upande wa diana, fulani ni murji khariji, fulani mubtadi mutazili, ni upi wajibu kwetu sisi kuchukua kauli ya huyo mwanachuoni? Kwa sababu Allah Ta'ala anasema, shaka anasema lianna Allah Ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, ikiwa atakujilieni fasik. Fasik ni yule ambaye kuna ihtimali katika habari zake kusema uongo. Fatabayanu, chunguzeni habari yake. Kinyume chake, ikiwa ameleta habari mtu ambaye ni dhabit, thiqatun, adlun, mutqin, tunafanyaje? Tunaichunguza habari yake? Hatuichunguzi habari yake. Fala, shaka sema fala natathabat illa min khabari alfasiq, sisi hatutoichunguza habari isipokuwa habari ya fasik ambayo kuna ihtimali anaweza akawa amesema uongo, si adil, lakini mwadilifu ambaye hajaribu kusema uongo kwa kukusudia, habari yake tunaikubali. Maana pia ya maneno haya ni kwamba salafu wamepita juu ya msingi wa kukubali kauli za maulama mutqinuna fil ashkhas. Fulani ni kadhab kadhab, fulani ni bid'i mubtadi bid'i, wanachukua kauli zao. Sasa hii misingi hii ya kwamba hatulazimishwi kuchukua kauli za hawa, misingi hii imeletwa na nani? Sababu salaf hawakuwa na kanuni hizi na misingi hii. Salaf walikuwa ikija maneno ya alim dhabit mutqin kwa fulani kadhab mubtadi dhal, wanachukua kauli yake, bali ya lazimu wao wachukue kauli hizi. Kawaidi na usul majat ila mutaakhir, hazijakuja isipokuwa huku mwishoni wamezileta kina Al-Halabi, Al-Maribi na wengine baada ya kuenea fitan na bid'a. Lidhalika Al-Alamatu Al-Albani rahimahullah ta'ala taaqaba ala kalami Turkumani fi Uthmani wa abihi Ata. Kwa sababu hiyo ndio ukamwona Sheikh Al-Albani katika silsila dhaifa Amemkosoa Turkumani kuhusu kadhia ya Uthmani na baba yake Ata, haithu annahu tamassaka bi baadhi man adalahu, kwa sababu Turkumani yeye amesahihisha hadithi za Uthmani na baba yake kwa sababu wapo baadhi waliomwadilisha Uthmani na baba yake, kwa sababu wako baadhi wamemsafisha na kumsahihisha Uthmani na baba yake. Kwa hiyo yeye akachagua kauli za wale waliomsahihisha Uthmani na baba yake. Sheikh Al-Albani akasema hivi, sallamta au lam tusallim, kubali usikubali, fala qimata likalamik, hapana mazingatio kwenye maneno yako, liannaka la tatajarrad lilhaq, kwa sababu wewe haujajitakasa kwa ajili ya haki, wa inma litakwiyati almadhhab, lakini wewe unataka tu kuyatilia nguvu madhehebu yako na kauli yako. Hivyo hivyo tumwambia pia Abu Muhammad Hasnuu, wewe haupo kwa ajili ya kuangalia haki iko wapi, uko kwa ajili ya kutetea upande wako. Sheikh asema fa innaka amitta ila taqwiyati rajulaini Uthman ibn Ata wa abihi, hakika wewe umetegemea katika kumtilia nguvu na kumsahihisha au kuwasahihisha watu wawili, Uthmani na baba yake ambaye ni Ata, ila husni ma qila min at-ta'dil, kwa kutizama tu yale yaliyosemwa katika ta'dil kuhusu wao, kwa kuyatizama yale yaliyosemwa kuhusu wao katika ta'dil. Wa a'radta an kulli ma qila fihima min at-tajrih, ukapuuza yote yaliyosemwa kuhusu wao katika tajrih, katika jarh. Walaysa hadha sabilu albahithin, na wala hii sio njia ya watu wenye kufanya bahthi. Alladhi yuqimu alulama likalami muwaznan, ambao maulama wanaweza kuyazingatia maneno yao wakasimamisha mizani ya kuzingatia maneno yao. Sio usulubu wa ulama huu. Na sisi pia tumwambia Abu Muhammad Hasnuu, usulubu huo sio usulubu wa maulama ambao watu wanaweza kusimamisha mizani kwa maneno yao. Sio usulubu wa ahlul ilmi huo. Ukaacha jarhu zote na ukaacha kudurusu jarhu, ukaacha kuangalia yale yaliyosemwa kuthibiti kwake na je hali ikoje, alafu kaangalia tu wale waliomsalafisha Muhammad al-Imam, ukaangalia wale waliomsunisha Muhammad al-Imam, ukapuuza kauli za waliomjeruhi na kwa nini wamemjeruhi na hali ya Muhammad al-Imam mpaka sasa ikoje na anaendelea kufanya nini, ukapuuza jambo hili. Si sabili albahithin, si usulubu wa watu wa bahthi. Kama wewe wajitia kwamba unafanya bahthi waandika andika na haujafikia huko, sio usulubu wa watu wanaofanya bahthi, sio usulubu wa maneno ya ulama pia, ambao maulama wasimamisha mizani kwa kuzingatia maneno yao. Nenda ukasome akwali za ulama waliomjeruhi Muhammad al-Imam, ni kwa nini wamemjeruhi na ni ipi hali yake mpaka sasa hivi. Na jana tumeeleza, bali katika bayana zetu za nyuma tumeeleza si mara moja, Muhammad al-Imam ambaye mwalazimisha kumpa udhuru hastahiki udhuru huo, kwa sababu yeye mwenyewe yuko radhi na kila alichokisimamia na amekubaliana nacho, na anachokifanya kinaashiria kwamba yeye wala haikosoi nafsi yake wala msimamo wake, haukosoi msimamo wake. Nyinyi mwasema amepewa udhuru, yeye kila siku anasema walaysa khawfa min ahad la nastahilu dimaa rafidha tadayunan, sisi hatuhalalishi damu za Shia wala si kumhofu yoyote, ndio dini yetu, ndio msimamo wetu sisi. Bali wanaopigana na mashia hesabu kwamba hawa wanaleta fitna, wako kwenye fitna, wanamwaga damu za Waislamu. Sasa nyinyi mwasema yeye amelazimishwa kwenye dharura, yeye mwenyewe hayuko huko mlipo nyinyi. Kwa hiyo Sheikh anasema kumwambia Turkumani, fa innaka amidta ila taqwiyati rajulain, wewe umetegemea watia nguvu watu hawa wawili na kukubali riwaya zao, ila husni ma qila fihima min at-ta'dil, kwa kutizama tu yale yaliyosemwa kuhusu wao katika ta'dil. Wa a'radta an kulli ma qila fihima min at-tajrih, ukapuuza yote yaliyosemwa kunako hawa wawili kuhusiana na Upande wa kujeruhiwa kwao, kwa nini wamejeruhiwa? Haujafuatilia ukaamua tu kuchagua kauli za hao uliochagua. Walaysa hadha sabilul bahithina alladhina yuqimu ulama likalami wazna, hiyo siyo njia ya bahithin, ya watu wa uchunguzi na elimu wa kufuatilia mambo ambao maulama wanaweza wakazingatia maneno yao. So uslubu wa ulama huu. Wadhalika, Sheikh asema li'annahu bihadha al-uslub, na hivyo ni kwa sababu uslubu huu almunharif, uslubu ambao umepondoka si wa sawa. Yastati'u ahlul ahwa, wanaweza watu wa bid'a au watu wenye matamanio, ayusahihu au yudhaifu ma sha'u, wakasahihisha na kudhoofisha wanachokitaka min alahadith, katika hadithi, bil irada an qawaid hadha alilm alsharif, kwa kupuuza kanuni na misingi ya hii elimu ambayo ni tukufu. Wa minha qaidatu aljarh muqaddam ala at-ta'dil, miongoni mwa qawaid kwamba jarh ni muqaddam ala at-ta'dil bishartihima, kwa masharti yake almaruf inda alulama, masharti yake yanayojulikana kwa maulama. Kwa jarh inapokuja nataka na uidurusi ile jarh. Umekhtalifiana maulama jarhan wa ta'dilan fi shakhsin, nataka tudurusi ile jarhu, tuangalie ile jarhu ikoje. Je, kilichosemwa ni kweli kipo? Je, haya kipo? Je, hiki kilichosemwa kinamjeruhi mtu au la? Lazima tuangalie hicho kitu. Sasa ikitokea sasa wataka kuyapondosha, wataka kuyapinga maneno ya ulama na kuacha kuyachukua maneno ya ulama waliyemjeruhi fulani, unayapinga kwa hoja na elimu na misingi sahihi ya jarh na taadil. Labda ikatokea mathalan amejeruhiwa fulani kwa kitu ambacho hakijeruhi, tusema sasa hapa unairudisha ile jarh sawa sawa, ikawa ni mufassal, imetajwa tafsiri yake, lakini kilichotajwa kwamba fulani amejeruhiwa kwa sababu hii, ikaonyesha hii sababu wala haimjeruhi mtu. Ala sabili almithal, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhib, shaikutaja zaidi ya mara moja tunapotaja kadhia ya Muhammad ibn Hadi alipowajeruhi kina Arafat, Sheikh Arafat na wengine, tukaikataa ile jeruhi yake, na Sheikh Rabia akaeleza kwamba lete ushahidi wa jeruhi yako, hajaleta, na baadhi ya ushahidi aliotoa jerhu ya Muhammad ibn Hadi kwa hawa ikawa haijeruhi. Mfano wake ni Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhib alipomjeruhi al-Imam Malik. Al-Imam Malik alipotajia riwaya au hadithi anaipokea yeye al-bayani bil khiyari ma lam yatafarraqa, akairudisha hadithi hii akasema Muhammad ibn Abdurrahman yustatabu Malikan wa illa quti'a unquhu. Yustatabu Malikan, al-Imam Malik ilibidi apewe wakati afanye tauba, asipofanya hivyo itakatwa shingo yake. Sema ulama wakadurusu hii jarh, wakaangalia hali ya Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhib na hali ya Imam Malik. Nani Imam Malik? Kwa nini Imam Malik kafanya hivi? Na tawili yake ambayo uko nayo. Lakini pia Muslim ibn Hisham au Hisham ibn Urwa alimjeruhi mtu. Hisham ibn Urwa alimjeruhi mtu, sema ni kadhab, kwa sababu amepokea riwaya kutoka kwa ahli yake na mke wake, sema ni kadhab. Sasa kweli imetajwa jarhu fulani kadhab, uongo wake nini? Amepokea hadithi kutoka kwa ahli yangu. Sasa maulama walipoitizama kauli hii na jarhu hii wakasema hapana, sasa hapa kuna shida gani? Kwa hiyo jarahahu bima la yajrah, amemjeruhi na kitu ambacho hakifanyaje, hakijeruhi. Huenda amepokea riwaya ima miwarai hijab, nyuma ya pazia. Kwa hiyo yatakikana udhurusu jarh, alafu ile jarhu uipindue kwa misingi ya elimu sawa sawa, viingie vizuizi vya kuikubali ile jarhu vinavyofungamana na jarhu yenyewe, au vinafungamana na aljarih, au vinafungamana na ile majruh.
Kama walivyotaja maulama katika kawaida za jarh na taadil. Lakini sasa wewe hujasoma, haujafuatilia walichokisema maulama hawa kina Sheikh Ubaid, Sheikh Rabi, ni jarh kwa Muhammad al-Imam. Haujafuatilia kwa nini wamesema na nipi hali ya Muhammad al-Imam mpaka sasa hivi, ukagundua kwamba kweli akipewa udhuru ni sawa au si sawa. Wewe umepuuza, kama anavyosema Al-Albani kumwambia Turkumani hapa, wa innaka aradta an kulli ma qila fihima min at-tajrih وليس هذا سبيل الباحثين الذين يقيم العلماء لكلامهم وزنا وذلك لأنه بهذا الأسلوب المنحرف، وأسلوبه ambao umepondoka hauko sawa, yastatiu ahlul ahwa, wanaweza watu wa bid'a au watu ahwa, ayusahihu au yudhaifu ma sha'u, wakasahihisha ahadith au wakadhoofisha baadhi ya hadith wanaozitaka, bil iradi an qawaid hadha al-ilm al-sharif ومنها قاعدة الجرح والتعديل بشروطهما أو بشرطهما المعروف عند العلماء. Kisha Sheikh Al-Albani akasema faqad a'rada ar-rajulu an kulli ma qila fi Uthman min al-jarh, wa hakika amepuuza huyu mtu ambaye ni Turkumani yote yaliyosema kuhusu Uthmani na baba yake katika jarhu, ka kauli al-Hakim ma tasahulihi, kama vile kauli al-Hakim pamoja na tasahuli yake. Yarwi an abihi, Uthman anapokea ahadith kwa baba yake maudhu'a, ahadithi ambazo ni maudhu'a. Basi tumeeleza pia katika masala ya jarh na taadil, ikiwa mutasahil atamdhoofisha rawi, basi atakana ushikamane na tadhifi yake na jarhi yake. Ikiwa mutasahil amemdhoofisha rawi, amemjeruhi rawi, na yeye ni mutasahil yuwathiq almajhulin, basi atakana ushikamane na kauli yake. Tofauti na mtu mutashaddid akimjeruhi rawi, itakana tutizame kama wapo waliokhalifu, tuangalie wale wakati na kati wanasemaje, kwa sababu anaweza akamjeruhi kwa shida yake, tashaddudi yake. Lakini mutasahil akimjeruhi rawi na akamdhoofisha rawi, manake tunashikamana na kauli yake. Ndio faida ya maulama kama vile Dhahabi na wengine kutaja vigawanyo vya almutashaddidin, mu'tadilin, mutawassitin na mutasahilin katika masala ya jarh na ta'dil. Ndio faida yake. Ikiwa mtu mwenyewe ni mutasahil, ni mzembe kwenye kuwasahihisha baadhi ya ruwat, akaja akafika mahala akasema fulani ni dhaifu alhadith, yarwi ahadith mawdhu'a, anapokea hadithi mawdhu'a, akisema hiyo maana kauli yake inachukuliwa kwa nguvu zaidi, kwa sababu yeye asili yake mutasahil. Kwa Sheikh Al-Albani anasema faqad a'rada ar-rajulu an kulli ma qila fi Uthman min al-jarh, kwa hakika amepuuza huyu mtu ambaye ni Turkumani yote yaliyosemwa kuhusu Uthman na baba yake katika jarhu, ka kauli al-Hakim ma tasahulihi, kama kauli ya Hakim pamoja na tasahuli yake. Yarwi an abihi ahaditha mawdhu'a, anapokea kwa baba yake hadithi mawdhu'a. Kisha akasema wa qawlu Saji dhaifun jidda, acha kauli ya Saji anasema pia dhaifun jidda. Hawakuzisoma jarhu zao hawa na hali za wale waliomjeruhi, kama tulivyosema pia jana. Lau ungetizama waliomjeruhi Muhammad al-Imam ni kina nani na ni ipi rutuba yao na daraja yao kwenye masala ya kufuatilia asbabu za jarh na taadil, na ni kina nani ambao wamemsalafisha na kumsulisha na kumpa udhuru Muhammad al-Imam. Lao ungefuatilia ungegundua kwamba wengi waliompa udhuru Muhammad al-Imam ni mutasahilun, ni wenye tasahul katika kufuatilia asbabu za jarh na taadil. Sasa vipi utalinganisha udhuru za hawa mashekhe na mashekhe ambao wamemjeruhi Muhammad al-Imam, ambao wao wana ujuzi na maarifa na khibra na asbabu za jarh na taadil, ni wenye kufuatilia masala haya? Haya pia ili uyajue mpaka uwe mutafanna ni sawa sawa, umesoma masala ya ilmu ya hadithi, Na kufuatilia masala haya na kanuni za jarh na taadil, kwamba kuna kawaida kwamba maulama wale ambao mutasahilun katika masala ya jarh na taadil mara nyingi yuwathikuna adhafa wal majahil. Kwa hiyo inapokuja wamesema fulani ni thika, hatukubali tu kauli yao moja kwa moja, mpaka tuangalie maulama wengine wanasemaje. Fulani ni sahihi wa hadithi, au kwa lugha nyingine fulani ni mtu wa sunna, fulani yuko sawa, fulani hajakosea. Tunaangalia kauli za wale mkhalifu, kwa sababu yeye asili yake ni mutasahil, wenzake wanasemaje. Yani mfano ukidurusu kitabu cha Thiqat cha Ibn Hibban, mara nyingi yuwathiqu al-majahil, majuhulina yasema ni thiqa. Sasa ukienda na kauli hiyo kwamba Ibn Hibani au al-Hakim au Saja au wengine wamesahihisha hadithi za fulani, alafu unaambiwa Imam al-Bukhari na wale mutawassitun wale wakati na kati katika masala ya na taadil wamesema fulani ni dhaifu, fulani sayyul hifz, fulani kadhab, alafu uje useme Ibn Hibban amesema ni thiqa, utakuwa una utambuzi wa sawasawa kwenye masala ya elimu ya hadithi kweli? Utakuwa hauna utambuzi wa sawasawa na kanuni za elimu ya hadithi na jarh na taadil. Lakini tu niseme tu kwamba nasaha kwa Abu Muhammad Hasnu, rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Allah Ta'ala na utaraja, urudi nyuma na hiki ambacho umekuja nacho wakati bado unao. Na sisi tumezungumza pia kwa ajili ya kukusahihisha na kukurudisha kwenye njia ya sawa. Kwa hiyo bado una wakati, rejea, irejee haki, fanya haraka ubainishe msimamo sahihi na kwamba wewe ulikuwa umeteleza, umekosea, labda kuna kitu ambacho kimekufanya wewe uzungumze hivyo. Rudi wewe pamoja na ahli sunna na masalaf katika kadhia hii. Allah kuwafikishe katika hilo, la sivyo utaendelea kuzungumza na kubainisha kwa idhini ya Allah Taala kunako jambo lako wewe. Wallahu waliyu tawfiq, alhamdulillah.